Ongea.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia kupitia jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji Isaya, mchungaji pamoja na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Jana tulijifunza habari ya kutambua sisi ni kina nani, au tunaposema kwamba ni mtumishi wa Mungu uliyeitwa, maanake umepewa dhamana ya kuwa moja ya barozi kufanikisha wale ambao wamebaki kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu. Sasa hii ni moja ambayo ni kazi ambayo tulipewa kama kazi ya kwenda kuwafanya hawa watu kuwakamilisha kuwa wanafunzi kama sisi tulivyokamilika. Sasa leo kilichoshangaza au kila ambacho leo tumekuja kukiondoa au kila ambacho tumekuja leo kukifanya sisi, tumekuja kufanya jambo ambalo ni la matakwa yetu. Tumekuja kutafuta majina, tumekuja kutafuta sisi kuheshimiwa sisi. Leo watu wanatamani wawe na majina makubwa watumishi wa Mungu, lakini hawatamani watu kuonyesha jina kubwa la Yesu ili kwamba hilo ndio zamana. Leo watu wanatamani wapewe heshima kubwa watumishi wa Mungu, lakini hawatamani kumheshimisha Kristo kwamba awe na heshima. Sasa unakuta leo kwenye mazingira makubwa leo tumekuwa na ushirika ambao yani tumekuwa na ushirika wa mitengano na wa kubagua, kwamba kuna wale ambao leo ambao tumewekea leo mafungu kwamba kutuona ni fedha, kutuona ni gharama, la kutuona ni nafasi ambayo ni ya uwezo tena. Tumesahau ya kwamba gharama zilipolipwa haikutokea nafasi yoyote ya kwamba kuna malipo, ila ni damu ya Yesu ilipotokea. Leo nabii kumwona ni fedha, leo mtume kumwona ni fedha, leo mchungaji kumwona ni fedha. Hii ni kitu ambacho kimeondoka kwa kila ambacho tuliitiwa, kwamba tulipotumwa na Kristo kuja kuwafanya watu kwa wanafunzi wa Kristo, ni moja ya kwamba tulipewa kuwa moja ya kuongeza mavuno. Yaani mfano wangu ni kama sisi tuliambiwa kama kuja kutafuta kama haya mavuno, kama unazoona haya mahindi, ya kwamba anasema Yesu kwamba anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Tulipoongezeka ni kuwa moja ya mavuno mengi, ili manake wale ambao wamesalia tuwavune, manake tuwafanye kuwa wanafunzi wa Kristo. Lakini leo tunatumia mantiki makubwa ya sisi kutafuta manake heshima zetu. Tumekisahau. Tumesahau ambao tumeitiwa. Leo kumwona Mwamposa ni hela, kumwona Suguye ni hela, leo kumwona Jodevi ni hela, leo kuwaona watumishi wa Mungu wa Mwanza kina Malisa ni hela, leo kuwaona watu fulani ambao ni manabii mbalimbali ni fedha. Lakini ile Biblia inasema kwamba toeni bure mmepata bure, hatuifanyi tena. Tumekuwa tukitafuta majina yetu makubwa yaheshimike, lakini hatutaki Mungu aheshimike kwetu. Tumetaka tukitafuta nafasi zetu kubwa ziheshimike, ila hatutaki Mungu aheshimike. Sasa nataka nikwambie wewe unayenifuatilia kwamba rudi pale ambapo Kristo alipokuacha. Maana hii kazi tunakuja kuitolea hesabu. Nataka nikwambie, jicho la Bwana kuona nabii, jicho la Bwana kuona mchungaji, jicho la Bwana kuona mwimbaji, jicho la Bwana linakuona mtume, jicho la Bwana linakuona kwa sababu tayari pako mahali ambako umejitafutia matakwa yako na wala sio mapenzi ya Mungu. Umejitafutia majina yako na sio kwamba kumheshimisha mtu jina la Yesu. Leo watu leo mnatumia jina la Yesu kupitia, yani Biblia mnaitumia kama kwenye mgongo kufunikia maovu, lakini bado hakuna msaada. Yesu angewakuta watu wenye mahitaji akaomba gharama, nani angeponywa? Lakini leo tunatamani kuyafanya mambo haya eti sisi tuonekane kuwa sisi ni watu ambao yani tunatamani tujisamanishe sisi kuliko kumsamanisha yule Mwokozi aliyetufanya sisi tukapewa hata hivi vipawa. Kipawa ulichopewa utakilipia. Hiyo hekalu mliopewa unayoitumia leo kwenye mazingira ya kupotosha, unayoitumia leo kwenye mazingira ya kutaka manufaa, kuna siku utaitolea mahesabu, kuna siku manake utailipisha. Lakini niseme na manabii, niseme na mitume, niseme na wachungaji, wewe Mwamposa unayepotosha leo, wewe Suguye leo unayepotosha leo, wewe Jodevi leo unayepotosha leo, wewe Malisa wa Mwanzo unayepotosha leo, nyinyi ambao mnajiita leo Musa leo, kwani Musa ambaye unapotosha kwenye mazingira, najua mko mikoani mbalimbali, lakini nataka niwaambie kwamba muda mnaoutumia tunao mchache sana. Mwana wa damu anakuja. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo 22 mstari wa 12 nasema, natazama naja, anasema natazama naja upesi, anasema kila jicho na ujira wangu, anasema kumlipa kila mtu maanake sawasawa na kazi yake. Nataka nikwambie Kwa kazi mnaenda kulipwa. Nyinyi ambao mnaenda kinyume, mnatamani leo muende mpate matakwa yenu, mnatamani muabudiwe, hamna muda wa kumwabudu Mungu. Rudini kwenye toba. Namalizia hii kwamba kama kweli yako haya, narudia hii kwamba hiki ambacho nakizungumza kupitia Roho Mtakatifu aliyoniandaa, aliyenipa kipawa hiki kwa kuwatambulisha au kuwapa nafasi ya kurudi kwa Kristo, irudieni ile kweli ambayo ya Mungu aliyokuwa ameiacha. Mungu wa mbinguni awabariki sana mlionifuatilia.